Tuko hapa Tabora kwa ajili ya kuendesha mafunzo juu ya utoaji wa huduma za chanjo na umuhimu wa chanjo kwa ujumla kwa wananchi wa mkoa wa Tabora, hususan manispaa ya Tabora na wilaya ya Uyui. Tumezichagua halmashauri hizi mbili kwa sababu hali ya utoaji wa chanjo kwa mkoa mzima wa Tabora inaonekana iko chini. Kingine ni kwamba tumehusisha makundi mbalimbali ikiwemo waandishi wa habari, viongozi wa jamii, hususan viongozi wa dini, kwa kutambua umuhimu wao ili kuweza kuleta hamasa kwenye jamii na hatimaye kuhamasisha wananchi waweze kuwapeleka watoto kwenye vituo vya kutolea huduma ili waweze kupata huduma za chanjo. Haya mafunzo yana mambo mengi, lakini kikubwa zaidi ni kutoa elimu na hamasa kwa wananchi ili kujua umuhimu wa chanjo. Chanjo ina umuhimu mkubwa sana kwa sababu chanjo ndio inatoa kinga kwa jamii. Kinga inapotolewa kwa watoto wadogo inasaidia kuepusha magonjwa ambayo yale yanayozurika kwa chanjo. Na mnajua yale magonjwa yanayozurika kwa chanjo hayana tiba. Tiba yake ni chanjo. Kwa hiyo lengo ni hilo, wananchi waweze kupata uelewa kuhusu chanjo na umuhimu wake na waweze kujitokeza kupata huduma za chanjo kwenye vituo vya kutolea huduma ambavyo karibia kila sehemu vipo na chanjo zipo za kutosha. Chanjo za watoto ziko za aina nyingi, lakini mojawapo ipo ya BCG ambayo ni ya kifua kikuu, ipo ya kuhara, ipo pepo punda, ipo kifaduro, ipo surua, rubela. Hizo ni baadhi ya chanjo tunazotoa na kwa mpango wa huduma ya chanjo Tanzania. Kwa ufupi ni kwamba mpango unaratibu utoaji wa huduma za chanjo 10 ambazo zinatibu magonjwa 14.